Shauri la kiungo wa Yanga Feisal Salum Fei Toto na Yanga bado linaendelea katika ofisi za Shirikisho la Soka Tanzania TFF chini ya Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji wa Soka Tanzania. Mjadala ulianza saa 5 kamili asubuhi. Ni shauri la Yanga kumshtaki Feisal kwa kutoonekana kambini na kuwaaga mashabiki wa timu hiyo, huku mchezaji mwenyewe akidai tayari amevunja mkataba na wanajangwani hao na sasa yupo huru. Katika kesi hiyo Feisal yupo na wanasheria wawili ambao pia walisimamia kesi ya Bernard Morrison dhidi ya Yanga na kushinda, Makubi Kunju Makubi na Nduluma Kea Majembe, huku kwa upande wa Yanga wakiwa wanne wakiongozwa na Simon Patrick sambamba na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Andrew Mtine, wakati kamati ikiwa na viongozi wengine akiwemo Boniface Wambura. Mahojiano ya kwanza baina ya pande zote tatu, yaani Yanga, Feisal na TFF, yalidumu kwa dakika 40, yaani kuanzia saa 5 na dakika 15 hadi saa 5 na dakika 55, na baada ya hapo walitoka nje kupumzika kama dakika 5 hivi, kisha kurudi tena ndani hadi saa 7 kamili walipotoka kwa ajili ya kupata chakula na wengine kwenda kuswali. Shughuli ilichukua muda wa saa 1:30. Saa 8 na dakika 50 mchana waliingia tena ndani ya chumba kile wote, kila upande kwa kundi lake, na kuanza kujadili kwa kina suala hilo, ambapo za ndani unaambiwa kilichokuwa kinajadiliwa ni hoja baada ya hoja kutoka upande wa Feisal na Yanga hadi saa 11 na dakika 10 jioni, wote walikuwa bado ndani ya chumba hicho wakiendelea na majadiliano. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata update zote zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.